Sasa kule Mbeya, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia bibie mmoja anaitwa Zawadi Sanston, anaitwa Nzunje, sawa eh?
Mm. Eh bwana.
Ambaye huyu kwa umri wake inakadiriwa kuwa na umri wa miaka 30 na huyu ni mkazi wa Igalako wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya, na anashikiliwa kwa tuhuma za kumuua mtoto wake wa kambo, ambaye mtoto wake wa kambo anajulikana kwa jina la Mesha Kifadhili Mlawa, ambao umri wake ana miaka 12.
Eh.
Umesema baba ndo kamuua mtoto?
Mama ndo kamuua mtoto wake wa kambo ambaye umri wake ni miaka 12, ambaye pia huyu ni mkazi wa Kapya, kwa kumpiga na kitu kizito kichwani, na baada ya kufanya tu hilo tukio akakimbia.
Mama mtoto wa kambo. Okay. Mm.
Sawa eh?
Mm.
Kusikojulikana. Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga yeye ameweza kusema kwamba awali Aprili 2 mwaka huu wa 2023 ni kwamba mtuhumiwa aliweza kutoweka nyumbani kwake akiwa na mtoto huyo na akaenda naye kusikojulikana, ambapo
Eh bwana. Mm. Mm.
Mm.
ilipofika Aprili 4 mwaka huu wa 2023 ilifunguliwa kesi ya wizi wa mtoto katika kituo cha polisi cha Igurusi.
Mm.
Kwa hiyo kutokana na tukio hilo, kama kawaida, unajua kesi inapoenda, yani panapoenda kupelekwa mashtaka polisi, kuna utaratibu ambao unaweza kufanyika wa msako, kuanza kusaka kwamba mtoto huyu atakuwa ameelekea wapi.
Mm. Eh bwana.
Mm.
Sawa eh? Upelelezi ukaanza rasmi na baadaye, baada ya upelelezi ndipo akaja akamkamata mtuhumiwa.
Yeah, ndio.
Sasa kamanda aliweza kuzungumza, tuweze kumsikia kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya.
Mm.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja anaitwa Zawadi Sastoni Msunje, huyu ana umri wa miaka 30 na ni mkazi wa Igalako wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya. Huyu anashikiliwa kwa tuhuma za kumuua mtoto wake wa kambo anayeitwa Mesha Kifadhili au Mlawa. Huyu ana umri wa miaka 12 na ni mkazi wa Kapyo, na kosa alilofanya ni kumpiga kwa kitu kizito kichwani na kukimbia kusikojulikana. Ni kwamba mnamo tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2023 huyu mtuhumiwa alitoweka nyumbani kwake akiwa na huyo mtoto na kwenda naye kusikojulikana. Baada ya hapo taarifa ilifikishwa katika kituo cha polisi na kesi kufunguliwa ya wizi wa mtoto. Na baada ya tukio hilo kufunguliwa katika kituo cha polisi Igurusi, jeshi la polisi liweza kufanya msako ikishirikiana na wananchi na hatimaye mtuhumiwa huyu mnamo tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2023 aliweza kukamatwa, na alikamatwa akiwa amejificha au kuomba hifadhi katika msikiti mmojawapo maeneo hayo ya Igurusi, na akiwa amevalia mavazi ya kanzu kuonekana kwamba ni Muislamu safi. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo la kumuua huyo mtoto ni kwamba mtuhumiwa na mke wake walikutana na baadaye wakawa wamekaa kinyumba kama mke na mume, na wameweza kubahatika kuzaa watoto wawili, lakini huyu mama alikuwa na mtoto wake mmoja ambaye alikuja naye katika nyumba hiyo. Kwa hiyo huyu mtoto inaonekana huyu mzazi alikuwa hapendi kumuona yule mtoto. Kwa hiyo alifanya maamuzi haya kuweza kumuua kwa kumpiga na kitu kizito kichwani na kumsababishia kifo chake, na baadaye kumtupa kwenye shimo ambalo lilikuwa karibu na maeneo hayo ya porini. Tumeweza kumkamata mtuhumiwa huyu. Upelelezi unakamilishwa na kikosi maalum kinachoshughulikia makosa ya mauaji, na baada ya kukamilishwa jalada hili litafikishwa kwenye ofisi ya mashtaka ili na yeye aweze kufikishwa mahakamani.